Matumaini yaliyopotea kwa muda mrefu kwa wakazi wa kata ya Ruhuhu wilayani Ludewa mkoani Njombe juu ya ujenzi wa daraja katika mto Ruhuhu linalounganisha wilaya ya Ludewa na Nyasa yameanza kurejea baada ya serikali kuwasilisha vyuma vya kujengea daraja hilo. Wakiongea kwa masikitiko makubwa juu ya changamoto wanazozipitia kwa kutokuwepo kwa daraja hilo, wananchi hao wamesema daraja hilo litakapokamilika litakuwa ni mkombozi mkubwa kwao.
Kwa jina naitwa Tabita Matei Mpangala. Hili daraja mpaka sasa hivi baada ya kuleta vifaa kama vile, na sisi sasa hivi kidogo tunaanza kufarijika, kwa sababu tulikuwa tunalilia daraja hili moja katika uvukaji wa hapa mtoni. Umetoka na mgonjwa wako huko nyumbani amezidiwa, ukija hapa huna jinsi, kama huna hela mpaka mgonjwa wako anafia hapa. Pili, akina mama huwa tunajizalalisha sana kwenye mitumbwi, kujifungulia kwenye mitumbwi. Tatizo barabara hamna, lakini mtu ukiwa na barabara nzuri unapitiliza tu. Tunaliwa sana na mamba. Watoto kule, kama kuna sherehe ng'ambo ya pili, watoto wanaenda kule, baadaye kama hawajapiga kafia vizuri wanamwagika, watoto wanafia majini, watoto wanakamatwa na mamba. Kwa hiyo nafasi hii ndugu zanguni, kwa kweli tunapata shida sana juu ya kivuko hiki. Tunaomba nguvu zizidi, daraja liishe. Yaani mpaka pale lilipo bado hatuna imani kama daraja kweli linatengenezwa.
Naitwa Agustino Mapunda Kawango. Kwa hiyo tunasikitika sana kuhusu daraja letu na tunapata tabu sana kuhusu kuvuka masika, na tukipata hili daraja tutashukuru ukombozi wetu kuvuka muda wote, na hata hivi tutapona kuhusu masuala ya kuliwaliwa na mamba na mitumbwi mitumbwi.
Tunahitaji hili gari yetu ipite hapa ielekee mpaka Nsungu huko Njombe Makambako. Njia hii tunaitaka mtutengenezee daraja kuu. Naomba serikali iendelee kuongeza nguvu na juhudi, nasi tupate jitihada kuvuka daraja.
Bakari Mfaume ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo, ameiomba serikali kukamilisha ujenzi huo kwa wakati, huku mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga akieleza jitihada anazozifanya za kutatua changamoto hiyo.
Vyuma hivyo visikae hapo kama picha. Tunataka vyuma vitandikwe kwenye nguzo ili watu waanze kupita. Shuhudia watu wanaliwa na mamba. Lengo letu ni kuleta maisha bora kwa Watanzania.
Jamani, machuma mmeyaona hamjayaona? Kwa hiyo ndugu zangu, daraja hili litakwisha. Christmas hapa tutakuwa tunapita juu ya daraja. Kwa hiyo nilikuja mara ya kwanza, tukaenda pale shuleni, mkaomba na kunituma nifuatilie daraja. Nikaenda kule nikamwomba waziri aje, akamtuma naibu waziri. Nilikuja naye hapa mwezi huu, mlimuona mkumuona? Mwenyezi Mungu atupe nini? Masoso. Kwa hiyo ndugu zangu, daraja litakwisha. Jambo jingine ambalo nimelifuatilia sana ndugu zangu, fuatilia barabara inayoanzia Itoni kuja Ludewa mpaka hapa na pale Kandamija, ile barabara inabidi wailete ifike na hapa darajani.